Shuka, ambia Baba nisaidie, nipe. Na sasa anapokupatia ni unaanza sasa kufikiria vizuri sasa. Angalia the word fungue, pisheni sasa. Wakati napoingia kwa hii kanisa nilifungua mlango ndio nikaingia. Si ndio? Sasa ninapopisha naambia Baba nimekuja nisaidie mimi mtoto wako. Ha? Mimi kama msichana nimekuja. Wacha niwaambie hii maneno mkiambia Mungu atawasaidia na vile unataka. Vijana wengi wenye wako hapa, haki haleluya, watafanya harusi.
Amen.
Watafanya harusi. Na hii inakarimu maombi. Pastor, watu wanakuja hapa kuomba saa ngapi? Saa 12. Wanafunga mlango mpaka Sunday. Ndio wakuja tena waombe. Bwana asifiwe. Unajua pastor anaomba na conclude. Ukienda nyumbani hata aombi maombi ya kulala au maombi ya chakula. Ndio kwa maana wanapiganaga kwa maboma. Wewe sikia, mapepo unajua shetani na wafalme wao wa giza hao wanajuanga vile wanafanyanga kazi. Ukiona usiku saa 6 mashetani na wachawi na wakanga walishaamka. Lakini mtoto wa kanisa mzuri kama wewe, mtoto wa Mungu, unang'orota mpaka saa 1, wengine unaamka saa 3. Unajua nilichelewa kuamka. Mama akasahau kupika chai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu ya kutoomba, lakini unapojua, wacha nikupatie formula ya kuomba. Formula ya kwanza iko hivi. Make sure kama huwezi kuomba kabisa, huwezi kuamka, anza na saa 12. Aha, ukishaanza na saa 12, si ndio? Unaenda unaongeza saa 11. Hivyo unaanza polepole hivyo. Na kama ulikuwa unaombaga dakika 10, si ndio? Inaongeza inakuwa dakika ngapi? 20. Na mimi nilianza hivyo. Saa 12, saa 11, saa 9 mimi niko kwa maombi na nguruma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana shetani hawezi kunikuza, hawezi kukuza mwili wangu. Hii magonjwa ni watu wanaumianga, mkiomba hamtawahi gonjeka. Niliambia Mungu, mimi siwezi nikagonjeka. Na nika question, nikamwambia Mungu, kama wewe uliniumba, nilitoka kwako, mimi sitaiona ukigonjeka. Niliquestion Mungu. Mungu akasema basi wewe utaishi na utagonjeka. Wakati magonjwa yanakuja, mimi hakuna siku nitaenda hospitali. Na nilikataa sitaenda kwa hospitali.
Amen.
Haya, wacha nikuelezee imani na maombi inaendanaje. Maombi haiwezi kufanyika bila imani. Aha, lazima ukiomba lazima uamini. Haleluya. Because Biblia inasema Waebrania mlango wa 11 mstari wa 6. Biblia inasema kwamba without faith is impossible to please God. Kwa Kiswahili ya kwamba imani bila imani ni vigumu kumpendeza Mungu. Sasa which means ya kwamba mama, ukitaka kumpendeza Mungu lazima uamini kwanza. Aha. Na ukitaka maombi yakaweze kukamilika, weke imani. Na hii imani haiwezi kwenda bure, lazima uweke nini? Matendo. Wacha kuomba na kukaa hapa hivi 24/7 hours. Nani atakupikia chakula nyumbani? Bwana asifiwe. Msichana unaposoma, unapoomba, omba Mungu akusaidie ukisoma. Hiyo ni matendo. Yaani unaomba, unaamini na unaweka matendo. Hapo ndipo utaanza kuona miujiza. Lakini ukiomba 24/7 hours, mpaka unaingia kwa labashanda, ramasaka. Hiyo vitu yote unaongea bila imani na matendo, hiyo ni bure. Yakobo anasema ya kwamba imani bila matendo imekufa. Ndio kwa maana kanisa, watu ni maskini kwa kanisa ni kwa sababu hawana imani na matendo. Na pia kuongezea huku hawawezi kuomba. Kila siku tunakulialia, oh pastor sijui nini, oh shida ni nini. Ni hiyo vitu ambayo tunafanya haviendani na maombi na imani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Mungu mwenyewe alifanya kazi. Siku ngapi? 6. Huyo ni Mungu. Lakini hapa kuna mtu amekaa tu chakula itoke mbinguni. Ishuke tu. Kama kuna watu nataka niwasaidie vijana, msinisikie because hii ndio the last Sunday nikitoka hapa na ngojee kwenda Ethiopia kuhubiri injili. Sitarudi tena mpaka next term nirudi. Ndio nianze sasa na nyinyi fresh. Vijana nataka mnisikie. Vijana siku hizi ni wavivu hata mpaka kwa darasa. Wewe mzazi umestruggle, umeenda bana, umelipa, umeuza majani, jua imekuchoma mpaka hata ngozi inabadilika inaanza kuwa brown. Lakini kuna mtoto amekaa tu pale anangojea kuleta sio nyumbani. We, shida si wewe mama ulifanya vizuri. Hawezi shida. Shida ni mtoto asomi. Alafu analeta, ukiangalia report ni maajabu.
Watoto wa siku hizi ni wavivu. Hawataki alafu pastor, nimekuja uniombee. Tunaenda kufanya mtihani. Sasa unaombea mtoto aende kufanya mtihani alikuwa anacheza. Ataleta zero. Hakusoma, matendo imekufa. Imani imekufa. Maombi haifanyi kazi. Yaani maombi bila imani haitatendeka. Sikia, ukienda kwa mganga lazima umpatie kuku ndiye atende. Ah, Bwana asifiwe. Ukienda lazima upatiana, nifanye afanye atende. Nipe nikupe. Nipe nikupe. Nipe nikupe. Nikienda kwa msichana lazima nitatongoze, habari yako na unapendeza. Nisipoongea hiyo mistari hata kubali, lazima nitongoze. Bwana asifiwe. Lazima nimwambie, you are beautiful. Na msichana pia msichana usiponiambia kitu lazima ni bure. Lazima uniambie you are handsome. Ndio sasa hivi hapo tunakutana na tunakuja kwa pastor. Tumekuja pastor, tuunganishe. Tuunganishe. Hey, Bwana asifiwe. Matendo lazima itembee pamoja. Bila hiyo, oh, abantu wa Nyasaye ula kupe shipi paka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua hii mambo ya kusemanga ati Lazaro alikuwa maskini alienda, muachane na hiyo. Wewe ni Lazaro sasa. Ati Lazaro unajua alienda ati maskini wataenda mbinguni. Wewe nani alikwambia akili? Umesoma Biblia vizuri? Eh? Ati unajua Mungu anajua. Mungu anajua ulikuwa wapi na Mungu ndiye akajua. Alafu unakaa tu bana wewe fanya kazi bana. Weka matendo bana. Hata mimi ndio unaona hivi. Sikia. Nilipomaliza nienda Nairobi. Nikaajiriwa kwa supermarket. Nakwambia tulifanya kazi mpaka yaani huyo supervisor bana anatufuatilia tu one by one. Kama angekuwa Mungu kunitoa huko sio, ningekuwa nimepandishwa vyeo vingine. Yaani unafanya kazi, imagine natoka kwa kazi jioni, alafu Mungu ananiambia ingia kwa kanisani. Nachapa maombi baada ya masaa 3 ama saa moja, narudi nyumbani. Nimeamka saa ngapi? Saa 11. Mjamana najiandaa kwenda wapi? Kazi. Wewe wacha kusema Lazaro ni Lazaro na wewe ni wewe. Bwana asifiwe. Wewe ni wewe. Wacha mchezo. Na hiyo ni hii lesson inafanyanga mpaka wengine wanakuwa uwezi. Unajua uko na duka. Pia hao watu wanaangalia wale wanaandikanga wanakuja kwa duka. Wachunguza wanaamka saa ngapi? Wachunguza vizuri na bure. Ukilala watakuibia. Hey! Bwana asifiwe. Matendo na imani mambo yanatendeka. Hey, Bwana asifiwe. Mimi niambia Mungu nitaenda kuhubiri kwa mataifa. Naye taifa la kwanza kwenda hivi ni Ethiopia. Let me tell you, hii ukifanya hata ukikubali na ukubaliana na Mungu na uweke hata kama una shilingi, ng'ang'ana wewe. Ng'ang'ana, wacha kukaa mama na nyumbani, wacha tu kukaa kwa sababu mzee ataleta. Pia ng'ang'ana, peleka kwenu. Jitume. Ai, Bwana asifiwe. Hata mama umekaa tu ati mzee ataleta, asipoleta. Enda ni mtala njaa. Na mzee alandela. Alandela. Ndio kwa maana Bwana asifiwe. Hata mimi Mungu anisaidie. Huyo msichana akikutana na hii ndume, achukue tendo na imani na weke matendo. Nimwambie pia wewe save tuma kweli. Si ati mimi niletenge tu ukituma kweli. Si ati ni mbaya. Bwana asifiwe. Namwambia uko na ngapi? Yaani uko na ngapi na mimi niko na ngapi? Nipatie nikupatie. Hiyo ndio maisha. Sikieni bwana, mfano mzuri wa Biblia. Mungu mwenyewe alimtoa Yesu, ndio? Yaani alipatiana, si ndio? Baada ya kupatiana, si ndio? Si Yesu alikuja, si Yesu alitoa, akakufa kwa ajili yako. Na mbona wewe unataka iwe bure? Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe ametoa mpaka mtu amekufa msalabani pale. Lakini hata wewe bado ustuki, bado unaendelea tu na umaskini wako katika roho. Hata wewe maskini, maskini mimi si maskini. Kama ni maskini sawa, it's okay. Unajua tuna lugha ya kusema ati unajua si Mungu anajua. Ati Mungu anajua vile. Wacha nikwambie, jipange ndio Mungu akupange vizuri. Bwana asifiwe. Because Mungu anasema vizuri na very watumishi wa Mungu msikie vizuri. Kwanza hao vijana ndio kama muwasaidie. Because msipowasaidia hao ndio watakuwa watu wa kufuta bangi. Akipata pesa hajui vile unatumianga pesa. Anakuja baadaye alete hiyo sadaka hapa pastor aombee. Hata pastor akikula unabarikiwa tu. Yaani shida iko wapi? Bwana asifiwe. Nikiuliza hao wangapi wanatoa hapa fungu la kumi, hakuna hata mwenye anatoa hapa fungu la kumi kwa vijana. Hakuna.
Bwana asifiwe. Mwalimu, wewe uko na pasha. Ndio hivyo because matendo unajua matendo ndio inakusukuma. Matendo ndio inasukuma nini? Imani. Sikia. Nionyeshe imani yako na mimi nikuonyeshe matendo yangu. Na hapo ndio utatambua wewe ni nani. Ai, Bwana asifiwe. Maombi, maombi inaleta amani. Maombi, maombi inaleta amani. Sikia, ukiomba amani inapatikana kwa jamii. Hey, hey. Nyinyi bwana, mimi napenda maombi, nataka mpende maombi. Pastor, wacha nikusaidie hapo kidogo. Wewe akili yangu ndogo hii. Sikia. Program ya kwanza asubuhi, watu wakikuja kwa madhabahu, si ndio? Wanaomba. In our church, kanisa letu liko chini ya bishop. In fact, mimi nikikuja kanisani, nilishapata vijana walishaosha kanisa, nikaanza kukorofa. Wameshaosha kanisa, wameshapanga iko sawa sawa. So mimi nakuja by saa 2 nimeingia kanisani nimeanza kuomba. Saa 2, saa 3, saa 4 nimesimamisha maombi. Ndio sasa niambie praise and worship karibuni. Na yule praise and worship hata kuja kuomba hiyo saa, namwambia wewe hautaimba hapa. Hivyo ndivyo tunafanya. Ni ukweli. Because hao hujua wamefanya nini huko, hawajajitakasa. Anakuja leo anaomba dakika 2. Hapa Mungu katika amen. Hapo mwingine tu unaweza dhani anaomba kumbe ataombi. Alafu anakuja anakimbilia mic. Ananyang'anya mwenye alikuja mapema. Wewe huyo mtu mkomeshe. Aombe, ajitakase vizuri ndiye akuje akae kwa madhabahu. Because ataleta miroho zingine. Wacha vijana siku hizi mwasaidie. Hawa hawajui vile wametembea huko nje. Wanapita direct kwa madhabahu. Nataka mic, nataka mic. Kuna wengine niwaambia kama nyinyi hamtabadilika, kaeni huko nyuma. Because mtachanganya kanisa na wazee wachanganyikiwa na wamama. Wengine walikuwa ruminika. Unafanya nani ruminika? Unakuja kanisani unafanya nani? Bwana asifiwe. Hii itakusaidia. Nataka usikie vizuri sana. Nataka usikie. Because kuna vijana wengi tumekutana nao na wengine sasa hivi wanaumia. Na wale wenye walinisikia hata saa hii but in fact watatu wako ng'ambo. Wale ambao tulianza nao ministry wako ng'ambo. Na tuna huwa wana support kanisa. Sikia, hii ni matendo. Matendo yako iko mzuri. Ukiingia tu na bashana, everything is okay. Bwana asifiwe. Aya, type of prayer, aina ya maombi number 1. Pia unapoomba usikuwe mchoyo wa maombi. Ombea yule jirani yako bwana. Ombea yule ndugu yako bwana. Hata kama ulikosana naye, ambia tu Mungu, kumbuka mama nani. Msaidie Bwana na muombea. Ombea, jifunze kuombea watu wengine. Si ati kwamba wewe ndio kujiombea peke yako. Kijana, jiombea kwa mwingine, ombea hata yule girlfriend yako ama boyfriend yako hivi. Bwana asifiwe. Alafu bwana na bibi, ombea bibi yako. Bwana ombea bibi yake. Haleluya. Alafu praise and worship mnapepeana misiko. Mnaombeana nyinyi kwenye mkikuja hapa laini, the presence of God inashuka. Uwepo wa Mungu unashuka. Ndio kwa maana mimi naonanga hapa bana, mimi sijui huwa mnaonanga je, mimi naonanga bana uwepo bana unamwakika, unatiririka. Ai. Alafu msema hata hapa hakuna roho. Wewe ndio huna roho. Wewe ndio huna roho, hapa kuna roho anatembea. Unangojea pastor akuja anapashane. Hakuna siku wewe huna roho. Na hapa wewe tukisema hapa maombi nyinyi. Na hapa maombi mtaongea yote. Bwana asifiwe. Ombea watu wengine, sio wewe peke yako. Exodus chapter number 33, 31, 32. Inasema ya kwamba Musa wakati alirudi kwa Mungu akaambia Mungu, oh Mungu, hao watu wanaabudu miungu. Mungu wasamee, usiondoe kuliko kuniondoa mimi, kuondoa hao niondoe mimi. Ndio Mungu akanyenyekea. Unajua Mungu mpaka alinyenyekea. Akasema basi nawacha kuombea mtu mwingine. Yaani wakati mtu mwingine amepotea namna hivi, naambia Mungu kumbuka huyu jirani amepotea. Na Mungu anasikia hiyo kilio na anatenda na anarejea. Namba 2. Pia basi unapoombea wengine pia omba maombi ambayo pia wewe mwenyewe ujiombee. Pray for yourself. Ukisoma Yakobo James 5:14 20, na hoja zenu na zijulikane mbele za Mungu. Wakati hoja zenu zinajulikana mbele za Mungu, hapo ndipo pia Mungu anawatendea kulingana na imani yenu. Number 3, pia kuna maombi inaitwanga the prayer of deliverance. Hii maombi ya deliverance means that people, God restore people. Hii wakati watu walianguka, kanisa imechanganyikiwa, wakati mnaomba hiyo maombi ya deliverance, deliverance inafanyika. Hata wakati mnasimama tu hapa naomba, kuna mtu anapona huko nje. Hiyo ndio deliverance, ndio? Alafu 3, 4, kuna maombi ya toba, pray for Repentance. Hii nayo hiyo ukisoma Psalms 51 ya kwamba wakati nani anasema ya kwamba 51, Zaburi 51 anasema ya kwamba oh God have mercy on me according to your unfailing love, yani ya kwamba kwa Kiswahili, oh Mungu nihurumie kulingana na upendo wako. Unatubu mbele zako. Isaiah chapter 1 verse 18 anasema ya kwamba na kuja tuongee, kuja tusemezane, hata kama dhambi zako ni kama damu, si ndio? Mungu atasafisha zikuwe safi kama theluji. Kuna mtu kwa hii Kenya alikuwa anaitwa nani? Osama mwenye aliuawa huyo. Huyo mjamaa angeenda tu mbele za Mungu na Mungu nitakase. Unajua Mungu huyo mjamaa angekuwa ametakasika na anaenda mbinguni. Angalia Paulo. Paulo aliua watu wote lakini Mungu alibadilisha maisha yake. Hiyo ni prayer of repentance. Maombi ya kutubu. Basi wakati watu wanakuja mbele, ukikuja kwa kwetu, si ndio? Before ukuje kwa madhabahu, enda jitakase kwanza. Jitakase vizuri ndio ufike hapa mbele. Na bure hauwezi, hata mimi mwenyewe nahubiri hivi. Siwezi nikatoka tu huko direct nikuje kwa madhabahu. Hapana, lazima nijiwatch ndani mwangu. Ya, ndio hapo sasa Mungu atanitumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu kuna maombi ya thanksgiving. Hey, hapa ndio kuna shida. Hii maombi ya kushukuru yenye ndugu alikuwa anaongelea. Hii nayo Mungu atusaidie tuwe na shukurani ili nyoyo zetu zikubalike mbele za Mungu. Shukurani inamaanisha nini? Shukurani inamaanisha ya kwamba nimeridhika nilicho nacho.
Yes.
Kama uko na bibi moja, ridhika tu na mmoja. Unaongeza ingine nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe kama uko na bwana mmoja, ridhika na wewe bwana mmoja. Unaongeza mwingine, tamaa iliua fisi. Nini shida nini? Shukuru, ambie tu Mungu. Hata kama alivunjika mguu, alijikunja mkono hivi, ama hata kama anatembea akianguka, ambia Mungu asante kwa ajili mwanaume ulinibariki naye. Unataka mzuri, enda unda wako mzuri alafu weke kwa field watu waangalie. Bwana asifiwe. Ama ni ati unataka usura mzuri. Unda huyo wako usura mzuri tukuje tuangalie. Bwana asifiwe. Wewe mama na baba, msichana yako ama kijana yako amekuletea msichana ati huyu si mzuri. Si uende ulete mzuri wako tuoe. Bwana asifiwe. Ai, shukuru Mungu, ambie Mungu asante kwa ajili ya msichana, asante kwa ajili ya kijana. Amekuja na shukuru. Wacha vitu zako, wacha mambo yako, wacha kulalamika. Kuna watu wakati wa njaa wanakufa njaa, umekula. Bado unasema ai, bado nasikia njaa. Wewe shida yako nini? Shukuru Mungu hata kama hukukula. Ambie Mungu asante. Mimi maombi yangu sasa, mimi maombi yangu nikienda mbele za Mungu. Mimi si hata mimi siombi. Nimeomba maombi bana, mwambie Mungu maombi bana, wewe sijui nisaidie nini. Mimi sasa hivi mbele ya Mungu naendanga na shukrani. Naambia tu Mungu asante. Hata kama sina lakini najua wewe ni mwaminifu.
Oh yes.
Ah! Na Mungu anatikisa kichwa hivi leo. Na ni kweli amesema. Bwana asifiwe. Ai, lakini ukienda na pala levi basi sasa wewe anapinduka na kuachia mkoko nyuma. We, shukrani hii maombi yenye umefundisha asubuhi hii bana. Kama hujashika kitu nataka hii ushike. Hata usishike hiyo, kuna vitu zingine mama amesema hapo. Kuna mwingine hakusema hakuelewa. Nataka niwaambie elewa hii. Wacha kuelewa hiyo vitu nyingine, wacha kuelewa. Lakini ukielewa hii itakupeleka mahali, yaani yenyewe inakusukumanga tu. Yaani hata kama uko na nguo moja, hata kamera ruka hapo. Ambie Mungu, hii yenye imeraruka ni wewe umenipatia. Ni yangu. Na huyo akakuchekea, anacheka nini? Yeye labda hata yeye amekomboa. Hana kama hiyo. Hana kama hiyo. Bwana asifiwe. Niko na katululu kama haka. Ambie tu Mungu, asante kwa hii tululu. Haleluya. Hata wengine wameanza kuangalia pastor uko na tululu hauna touch. Iko, touch iko si atakuwa. Niko nayo tu hapo. Bwana asifiwe. Unashukuru kwa maana because hata mwingine hana haka katululu. Anatamani tu nimuuzie. Na ukikuja nikuuzie nitakuuzia 600, 700. Hata kama kamechaka. Bwana asifiwe. Anishukuru Mungu kwa chochote. Hata mwanafunzi sikia. Mwanafunzi ukiwa pale shuleni, hata kama ulipata hiyo D, ambia Mungu kwa sababu wewe ni Mungu umenisaidia nimepata hii D. Next time nitasonga kwa C. Na hapo ndipo Mungu anaanza kufanya kazi. Haleluya. Lakini tukiwa watu wa kulalamika, oh wapendwa, tunapoteza. Tunapoteza wa kusema kweli. Hata watoto wetu wanasomanga wafanyikini kwa sababu kutoshukuru Mungu. Watu hawaendelei kutoshukuru Mungu. Lakini tukishukuru Mungu mambo itakuwa mzuri sana. Wapendwa, Mungu awapatie neema ya kushukuru. Na niliambia Mungu, jana tulienda mission kuhubiri kule, nino hiyo ilikuwa mission prayer.
Huko Eldoret inaitwa brother inaitwa Jezaki.
Cheza game.
Tulienda huko prayer, tukaona university walikuwa colleges and tukakutana prayer. Na wakati tulikuwa kwa maombi, tulikuwa tunaombea Muslims. Na watu wanasema Mungu asante kwa ajili ya Waislamu. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya wapendwa. Yaani kila mtu alikuwa na shukrani. Na moto yenye ilikuwa pale, mtu alikuwa anaingia tu hivyo anasuka. The presence of God. Yaani katika hali ya kushukuru kuna uwepo wa Mungu unatiririka. Na wakati unashukuru na Mungu anakimbia haraka, anaenda anahudumia huyo mtu mwenye ulikuwa unaambia Mungu asante. Sio kama umenipata mpendwa. Alafu nikaambia Mungu nataka unisaidie mambo matatu. Na nataka pia wewe Mungu akusaidie maneno. Number 1, Mungu deal na moyo wangu. Kudeal na moyo wangu inamaanisha Mungu moyo wangu uwe na shukrani. Na kile kibaya kilicho ndani mwangu ambayo ni kinyongo, ondoa ndani ya moyo wangu. Kwa sababu moyo ni mdanganyifu. Unafanya unaficha dhambi. Mungu akishashughulika na moyo wako, hapo ndipo Mungu anaanza kuonekana ndani ya maisha yako. Si ndio? Alafu namba 2, nataka ushike ili nikusaidie. Namba 2. Alafu Mungu unisaidie nifanye mapenzi yako. Baada ya kudeal na moyo, Mungu nisaidie nifanye mapenzi ya Mungu. Hii mapenzi ya Mungu nikideal nayo, nikitenda mapenzi ya Mungu nitapenda jirani yangu. Nitapenda adui yangu. Na hivyo ndivyo maombi inajibikanga mbele za Mungu. Wakati ninakuja na shout mbele za Mungu, ni kama sina hiyo mapenzi ya Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu ndani mwangu, hiyo maombi inaendaga bure. Bwana asifiwe. Namba 3, nikaambia Mungu nataka unisaidie niishi maisha matakatifu kwa hii dunia. Hiyo vitu ukishika itakusaidia sana. Bwana asifiwe. So prayer of thanksgiving very important sana na itakusaidia kwa maisha yako. Wapendwa, si utamani tu kuwa na ile moyo wa shukrani. Ridhika tu ambacho ulicho nacho. Mungu anataka watu wa kushukuru na kuridhika kile ambacho wako nacho. Na Mungu hapo ndiye anashikia mkono wako na kuanza kukuinua kwa mataifa. Hata msipoenda mambo mengine, shukuru tu, utaona miujiza. Watu watapona. Mimi nimeona Mungu akiponya in the ministry. Mimi nimeona Mungu akiponya watu. Hivi vitu mnaonaga kwa TV ati miujiza. Mimi nimeshuhudia kwa maisha. Mimi nimeshuhudia kwa hii ujana mdogo hii nimeshuhudia through prayer and faith. Haya, twende kitu kingine ndio tumemaliza. Sababu mbona maombi yetu hayajibiwi? Hii bwana nikusaidia na usaidike, utaona ni wapi shida yako. Umeomba miaka na miaka, lakini haujaiona maombi yako hadi inajibiwa. Mtoto ameomba mkate lakini hapati mkate. So mbona maombi yetu haijibiwi? Number 1, kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Wakati tunakaa kwa dhambi inakuwa makelele mbele za Mungu. Isaya inasema ya kwamba Mungu sio kisiwi wala asikii. Anasikia, lakini kwa sababu ya dhambi zetu maombi yetu hayaendi mbinguni. Ndio kwa maana mkiomba maombi yenu, mtu mwenye ako kiroho anaelewa hii maombi inakonga mabati, inarudi chini, inawarudia. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Number 2. Number 2. Lack of faith, kutoamini. Usipoamini pia maombi hayawezi kujibiwa. Alafu pia watu hawaridhiki vile wanavyoomba. Na ni kweli pastor ameniombea nitapona kweli? Ni kweli huyu mama ameniombea nitapona kweli? Sasa hiyo maombi haiwezi kwenda mahali. Na Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. I have to pray number 1. Wakati unaomba, omba katika siri. Enda kwa chumba chako, ambia Mungu nisaidie. Unapokuja hapo unaomba kwa siri na Mungu aonaye katika siri atajibu maombi yako. Hiyo ni Mathayo 6:5 na mpaka 6. Alafu how to pray. Also kwa maombi tunahitaji msamaha. Angalia Baba yetu wa mbinguni, ni Mathayo mlango wa 6 mstari wa 9. Yesu anaambia wanafunzi wake ya kwamba na ombeni namna hivi: Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie hapa duniani, na utupe riziki yetu. Alafu kuna statement inasema na utusamee makosa yetu kama sisi tunavyosamea waliofanya nini? Tukosea. Enda samea mwenzako ili maombi yako yajibiwe leo hii. Enda! Enda! Bwana asifiwe. Kabla hujatoa sadaka yako kwenye madhabahu, si ndio? Weka hapa, toroka, ambie nisamee ndugu nilikukosea. Hiyo sadaka itakubalika. Lakini ukikataa, hii sadaka itakuwa kama bure. Bwana asifiwe. Alafu conclusion, solution, how to apply prayer and faith. Nitakuwa nimekusaidia sana. How to apply in your life. Number 1, wapendwa, omba bila kukoma. Omba kama siku nyingine hautaiomba. Prayer and fasting. Enda ufunge.
Sikulazimishi, but enda ufunge, enda omba. Angalia siku yako, timetable yako kidogo, alafu ambia Mungu nisaidie, nataka kuomba. Omba bila kukoma. Hata kama hiyo kitu itatendeka baba, si ndio? Endelea tu kuomba Mungu kila siku, endelea tu, usikate tamaa. Yako njiani, Mungu anakuletea majibu ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. And then mwisho, tuwe watu wa kuombeana sisi kwa sisi wenyewe. Yaani niko hapa mbele, naambia mama, mama unaitwa mama. Naambia Mungu asante kwa ajili ya mama Evelyn. Jamii yake unaijua. Mungu kutana naye. Tusimame katika jina la Yesu. Tusimame juu kwa miguu yetu. Ambia Bwana tu asante. Umekuwa mwaminifu, shukuru Mungu kwa hizi dakika Mungu ametupatia katika jina la Yesu. Oh my God, our Lord, our Jesus, we thank you Lord, we worship you God. Ambia Bwana nisaidie kuanzia leo. Ah, Bwana nitaomba katika jina la Yesu ya kwamba Bwana unasaidia kanisa lako, unasaidia watu wako Bwana, watakaa katika maombi.
Kuomba Bwana na kujawa na imani katika neno lako. Mungu wa majeshi.
Oh my God, our Lord, unatupa moyo wa shukurani. Oh, ya kwamba Bwana tutakushukuru Bwana na kutafuta uso wako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu pekee, wewe ni mwaminifu, wewe unastahili. Pray, pray, pray wherever you are in the name of Jesus. Ambia Mungu nisaidie jamii yangu. Yes, our Lord, pray for your children. Ombea watoto wako, ombea jamii yako. Kama kuna mgonjwa apone katika jina la Yesu Kristo. My Father, unaachilia neema, neema ya uponyaji, neema ya maombi itashukia watu wako Bwana katika jina la Yesu Kristo, kwa maana wewe ni Mungu pekee. Oh Lord, we thank you Lord, we worship you God. We give you glory. Ndio Bwana, unaachilia neema, ndio neema.
Tubadilika Jehova.
Yes, yes, yes.
Yesu tutakase Mungu Jehova.
Ndio Bwana, unaachilia neema ya maombi. Baba, wanapoomba watakusikia.
Yesu tubadilishe Jehova.
Yes, ponya jamii zao, ponya jamii zao, ponya jamii zao, ponya jamii zao, ponya wazee wao, ponya maisha yao.
Yesu tubadilishe Jehova. Yes, Yesu tubadilishe Jehova.
Baba, waachilia hiyo neema, wanafunguliwa makanda reka makanda.
Ututakase Mungu Jehova. Yes, yes, Alta, Alta, yes, yes, I, O, Alta, yes, S, I, O, Alta, yes, yes, Baba.
Yes our Father, yes our Lord, yes our Jesus, ya kwamba Baba unakutana nao. Ndio Bwana, Bwana unaingilia kati Bwana.
Badilisha Baba, tubadilishe Jehova. Tuokoe Baba, tupe umoja Yesu, utupe umoja Baba, tupe umoja Yesu.
Oh my God, unafungua maisha ya watu wako. Wengine wamefungwa kwa mimila, wengine wamefungwa na waganga na wachawi.
Yes, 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 Yesu tutoe kwa ututoe kwa Yesu.
Unafungua maisha yao yanafunguka kwa uwezo wako, ya kwamba Baba unasimama mara tena. Ndiyo Bwana, fanya mapenzi yako Bwana, fanya mapenzi yako Bwana, fanya mapenzi yako Bwana.
Yesu tutoe kwa Baba. Yesu tutoe kwa jina la Yesu. Yes, Yesu, yes, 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 yes.
Kuna mtu Bwana unakutana naye, unakutana naye, unakutana naye, unakutana nao sasa hivi Bwana, right now in the name of Jesus. Yes my Father, hiyo jamii inakombolewa.
Utuweke pamoja Baba.
Yes Lord,
Yesu, tuunganishe Yesu, tuunganishe Baba.
yes Lord. Mahali walipo Bwana, unawakumbuka watu wako Bwana, unawakumbuka na kuwasaidia.
Yesu, yes, Yesu, tusikie
Wengine walifungwa, unawafungua Bwana.
Tusaidie hapo Yesu.
Hiyo minyororo iliyofunga inafunguka, inafunguliwa, inafunguka katika jina la Yesu Kristo.
Tusaidie hapo Baba. Yesu, ndoa yako Baba.
Wengine wamepotelea kwa uganga.
Yesu, ndoa yako Baba.
Bwana, naomba ya kwamba wataenda huko tena.
Ndoa yako Yesu. Yesu, tutembelee Baba.
Bwana, unawasaidia wakutegemee katika jina la Yesu Kristo. Inuka, angaza.
Oh Yesu.
O makanda mazia makuria rimazia makanda, watoto wetu wamepotea, mandugu zetu wamepotea, wengine wanakunywa bangi, wengine wanafuta bangi, wengine wamekunywa pombe mpaka wamejichanganya. Bwana unaokoa, Bwana unaokoa, Bwana unaokoa, Bwana unaokoa.
Yesu Baba,
Waachilia hiyo neema ya ukombozi Bwana, wakomboe, wakomboe kwa nguvu zako.
Yes. Yes.
Yes.
Baba, ututoe Baba. Yesu, Yesu, Yesu. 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 Baba.
Mungu fanya mapenzi yako. Mungu fanya mapenzi yako.
Yesu. Yesu.
Watu walipotea.
Fungua watoto wetu Baba.
Oh my God, waliopotea.
Fungua watoto wetu Baba.
Kuna watoto walipotea, Unawarejesha, wanarejea, tunatangaza wanarejea kwako Bwana, wanarejea wewe my Father, ya kwamba Baba unawarejea. Makuria makanda remazia, ya kwamba Bwana wanarejea kwako. Wewe ni Bwana, rejesha jamii, rejesha hiyo jamii, rejesha hiyo jamii. Hata kama walipotea wanarejea, hata kama walipotea wanarejea. Oh my God. Tunakemea madhabahu ya ukoo, madhabahu ya ukoo tunaikataa, madhabahu ya ukoo tunaikomesha, madhabahu ya waganga tunaikataa, madhabahu ya ukoo tunaikemea. Baba, tunatangaza moto wa Roho, moto wa Roho na kuteketeza kila kazi zote za mapepo. Oh my God, hurumia jamii Bwana, hurumia wanajamii Bwana, hurumia vijana walipotoka, wahurumie. Hata wengine wanavuta bangi, okoa maisha yao, okoa maisha yao, okoa maisha yao. Oh my God, hata wengine tunapoongea hivi Baba, wengine wamepotelea kwa njia. Okoa Bwana, kuna wanafunzi, okoa, okoa Bwana, na neno, na neno nguvu yako. Yes! Release! Yes! My Father!
Toa Yesu. Toa Yesu. Toa Yesu.
Ndio Bwana, unaachilia. You are deliverance, Father. Yes, our Father. Ya kwamba Bwana unaokoa walipotea, lakini Baba wanakuja tena, wanakuja. Release your power of deliverance, Father. Deliver your people. Jesus, Jesus, Jesus. Moto wa Roho, moto wa Roho unawaka Bwana, moto wa Roho unawaka, moto wa Roho, moto wa Roho, moto wa Roho Bwana unawaka, unawaka, unawaka. Oh, ndio Bwana unaachilia neema, neema ya uponyaji. Wengine ni wagonjwa, wanapona, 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 wanapona kwa nguvu zako, wanapona Bwana, wanapona kwa your power. Ndio Yesu. Fungua, fungua watu wako waliofungwa kwa umaskini, unawafungua, wanafunguliwa, wanafunguliwa, wanafunguliwa. Mungu unafungua watu wako, unawafungua kwa uwezo wako Yesu. Oh my God, kutoka kwa madhabahu ya ukoo, kwa vimila, unawafungua kutoka kwa ukoo, kutoka kwa madhabahu ya ukoo, unawafungua Bwana, unaponya. Oh my God. Yes, Lord. Ndio Bwana. Oh my Lord. Oh Makanda Masaya. Oh Reka Makanda. Oh my Father. Ah. Oh my God. Kwani